Unategemea huyo atanipenda mimi? Atanihitaji? Hawezi jamani, ni jambo tu la kawaida. Hawezi kunihitaji. Mwingine alikuwa ST na mpaka leo ST. Mwingine alikuwa kafu na mpaka leo kafu. Ukiwaangalia wote wale wanaonipinga wakaingiza tena na uchama. Mimi sikutaka tuingize uchama, ingawa ni uhuru wangu mimi, lakini sikutaka nimetaka kuingiza maisha ya watu tushikamane. Ndugu zangu, nacheka na sijaja hapa kumsema mtu. Nimekuja hapa kuambia kikao kilichofanyika jana kimevunja katiba. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual music. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual musician. Sio wanavyoongea hapa, wanamuziki wanajifurahisha tu. Ilitakiwa wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao. Ilitakiwa wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao. Hawa wanaopinga wanataka vyama gani? Huko aliko ni wanachama hai. Tujiulize tu. Wanachama hai wale. Na mimi nilikuwa naomba sisi wengine tulikuwa kwa ajili ya kuhamasisha kuwa daraja, vifufuliwe, viboreshwe na vio wanachama, sio mradi mwanamuziki basi anakenua domo tu. Yaani unajiona wewe mwanamuziki basi unapuyanga tu kukenua mdomo. Nikiwauliza hapa, sio wa Simba kacheza mpira? Kacheza? Sio wa Simba kacheza mpira? Hakuna. Nikiwauliza hapa, waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu, Dokta Rita Paulsen ana nini ile? BSS anauongelea nini? Alishawahi kuimba? Ushasikia singo yake? Miaka ya nyuma nyewe mlikuwa watoto sana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Profesa Sarungi. Mzee Sarungi yule, Philemon Sarungi. Philemon Sarungi yule alikuwa waziri wa michezo wakati yeye dokta. Miaka hiyo. Ndugu zangu, tukianza kupeperushana hapa kwa harakati za kivyama, kwa harakati ya Steve Sio ajui Kiingereza, aliyekwambia shirikisho linahitaji Kiingereza nani? Mimi nilidhani kabisa kwa akili zangu, niliamini kabisa kikao kile kama kimeongozana na mtu ambaye ana power serikalini, basi alikuwa anatakiwa awe daraja kwetu la kutuunganisha. Nichukue nafasi hii kumuombea radhi kokote huko alipo, maana yeye ni mbunge na wawakilishi wa wananchi, na hususan katika jimbo lake kuna watu wa taarabu, kuna watu wa bendi, kuna komediani, kuna kila kitu. Na niombe wale wote yale maoni yao shirikisho limeyachukua. Shirikisho, bodi pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wakae huko wajadili. Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu, umekuja natoa masaa 48 huyu pua. Pua.
48 ya nini? Sisi tunahitaji masaa 48 ya kufanya kazi. Leo hii niwatolee mfano wa mwisho. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika mataifa makubwa kutuunganisha. Mbowe anatoka nje kutujenga na kuleta uhuru wa demokrasia. Lissu anatamka nakuja nyumbani kuja kujenga taifa langu. Mama anataka Watanzania wote tuwe wamoja. Anatokea mtu mmoja anataka kuigawanyisha industry na kundi la watu fulani. Bado labda nisiwepo duniani hapa, bado hatuwezi kugawanyishwa na mtu. Nchi hii haina dini, haina kabila. Nchi hii wazee waliotangulia na waliokuwa hai wametuacha tukiwa na mshikamano wa pamoja. Na mshikamano huu sisi tutauenzi mpaka mwisho wa maisha yetu, na atakayetokea kuleta chokochoko za kutaka kutugawanyisha, viherehere tupo, tutamgawana yeye. Mimi nilizani wanakuja jana, wanakuja na hoja za msingi, wanakuja na hoja za msingi. Tuna matatizo. Kwa mfano, matatizo tuliokuwa nayo, kwa mfano tu, tuna matatizo sasa hivi, tuna matatizo, bado hatuna studio nzuri za kutosha. Maslahi ya miraba ndio vitu tulikuwa tunatakiwa kuongelea hivi. Steve, wanikabidhi waniambie bwana Steve, bwana hapa tuna matatizo ya studio, tuna matatizo ya miraba kwa wanamuziki, kupata ofisi ya shirikisho nzuri, maboresho katika tuzo kwa wasanii wote wa zamani na wa sasa, pamoja na kuangalia thamani za tuzo na bima za afya za wasanii. Hayo ndio mambo ambayo nilidhani tunakuja kukaa chini tunaongelea. Nilidhani tunakaa chini. Tanzania leo inatupa nafasi, serikali inatupa nafasi. Nipongeze sana BASATA, nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Leo hii tunaenda kuwa na tuzo ambazo tumekaa muda mrefu sana hatuna tuzo. Zile tuzo zile tunatakiwa, nilisema tunatakiwa tukae chini tuambie, sawa jamani, lakini hapa tunahitaji kwenye mabendi, tunahitaji bendi hii hii, tunarekebisha, maana ndio tuzo zetu. Tuhitaji kusema kwamba mimi ukiniambia, maana hapa naongea sasa kama msemaji wa wanamuziki, kazi inaendelea.
Tupe maneno msemaji.
Naongea msemaji wa wanamuziki Tanzania, sio mkoa wala wilaya.
Tanzania.
Wanamuziki Tanzania, kazi inaendelea.
Iendelee.
Hatoki mtu hapa.
Tunakusikiza msemaji.
Tuzo hizi tulitakiwa sasa hivi tuseme, mbona ndugu zetu wa Zanzibar hawapo? Tuzo hizi ni za muungano. Sisi tuna muungano wa nchi. Tunatakiwa Jamhuri ya Muungano, tunatakiwa tuwainue na Wazanzibari wenzetu, ingawa sanaa yao inawezekana wenyewe wako sana kwenye taarabu, lakini tuwainue waingie katika tuzo hizi, katika kategori mbalimbali za filamu, muziki wa dansi, tutengeneze muungano. Mimi nilidhani ndio kikao kinaongelea hivyo, kumbe pua pua. Mimi nilidhani wanaongelea miabara hii ambayo watu wanalalamika, mbona hawalipwi, mbona wengine wameachwa. Nyerere kwanza ningependeza sana wenyewe wale manguli wangeniita kikao. Haya, tutuambie sasa sera zako. Hata mgombea rais anaitwaga taja sera zako. Msemaji wetu tuambie sera zako. Wakaniuliza hayo maswali waliokuwa wanayataka. Wameshindwa nalo. Pua. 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 Wameshindwa, maskini ya Mungu. Wameshindwa. Tukae chini tuulize wenzetu wa bendi mmefeli wapi? Pua. Wameshindwa kuuliza wenzetu wa taarabu mmefeli wapi? Pua. Wenzetu wa injili mmefeli wapi? Leo wanamzungumzia huyu comedian.
Comedian hawezi kutuongoza, mchekeshaji.